Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Tuelekee nchini Tanzania ambapo kampeni za uchaguzi zimeanza rasmi nchini humo, huku kila mgombea akijinadi kupata ridhaa ya wananchi. Wiki hii imeshuhudia wagombea wa urais, ubunge na udiwani wakiidhinishwa na tume ya uchaguzi NEC. Ila pia kumekuwa na malalamiko hasa upande wa upinzani wa kukabiliwa na matatizo kadhaa kwenye mchakato wa kurejesha fomu zao, na baadhi wakihisi itaweza kuteteresha uchaguzi kwa jumla. Tume ya uchaguzi bila shaka ina umuhimu mkubwa katika kuleta amani na haki katika nchi, hasa wakati wa uchaguzi. Hebu tutizame muundo wa wajumbe wa tume hiyo iliyoanzishwa mwaka 93 yenye jumla ya wajumbe 7. Sifa za kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti ni kwamba lazima awe amewahi kuwa jaji wa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufaa ya Tanzania au mwanasheria mwenye sifa za kuwa wakili na ambaye amehudumu katika wadhifa huo si chini ya miaka 15. Pia tume hiyo huwa na mjumbe aliyeteuliwa kutoka chama cha wanasheria Tanganyika TLS ambaye hupendekezwa tu na chama hicho, ila mwisho wa siku rais ndiyo humteua. Wajumbe wengine wanne huchaguliwa kutokana na sifa zao za kuendesha na kusimamia uchaguzi au sifa nyingine za ziada ambazo rais ataona zinafaa. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wote wa tume ya uchaguzi huteuliwa na rais wa nchi hiyo. Na sasa basi tuungane na wanasheria wawili, mmoja Emmanuel Kawishe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za kisheria wa tume ya uchaguzi na pia mkurugenzi wa utetezi na mabadiliko kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la LHRC Fulgence Massawe, wote wakiwa jijini Dar es Salaam. Nianze, karibuni sana. Nianze na Kawishe. Kawishe, wajumbe wote wa tume wanateuliwa na rais. Unamhakikishiaje raia kwamba mnakuwa huru na mnatenda haki?
Wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Naona kidogo hapo Kawishe amekwama, labda tuende kwa Fulgence. Fulgence, natumai unanisikia vizuri.
Vizuri.
Naam, tukizungumzia wakati kabla sijarudi kwa Emmanuel, tukizungumzia wasimamizi wa uchaguzi, tume tumesikia iko huru, sawa, na ndio inawachagua wasimamizi wa uchaguzi. Kwa nini mlikuwa mnatia mashaka mpaka mkapeleka kesi mahakamani?
Ya kesi iliyofungua mwaka juzi ambayo ilikuwa inaitwa kesi ya Buchacha Wangwe ilikuwa ni ya kupinga wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu huko miaka ya nyuma wakurugenzi wa halmashauri na majiji walikuwa ni watumishi wa umma ambao wamekuwa kwenye utumishi wa umma ambao sheria ya utumishi wa umma haiwaruhusu kuwa na mfungamano wa kisiasa. Lakini kwa kipindi hiki tuliona kwamba waliteuliwa na wengi walioteuliwa tuliona wana nasaba za kisiasa. Sasa tukaona kwenye mazingira kama hayo, ukienda kwenye uchaguzi na wakasimamia uchaguzi, yaani ule nafasi yao inatilia shaka kidogo, watu wanaona kama vile kidogo bado wanafungana na upande wa siasa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni sahihi mahakama itamke kwamba hawa watu hawafai kuwa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu pia hata ukiangalia ripoti za tume za uchaguzi, tume ya kwanza ya uchaguzi wa mwaka 95 iliwahi kupendekeza pia kukataa wakurugenzi kuwa sehemu ya uchaguzi, kwa usimamizi wa uchaguzi, kwa sababu kwanza pia wanakuwa wanatumikia mabwana wawili, wana serikali ambayo iko madarakani ambayo inafungamana chama fulani ambayo lazima wajibike kwayo, alafu bado tena wanatakiwa wakasimamia uchaguzi ambapo lazima watende haki kwa vyama vyote bila kujali chama gani kinatoka. Kwa hiyo kidogo inaleta jicho ambalo watu kidogo wanakosa uaminifu na uhuru wao.
Lakini Fulgence, si inawezekana kabisa ukawa unapendelea chama fulani, lakini unapopewa wajibu fulani unaitimiza kwa haki, sio?
Ukiangalia kwenye nchi nyingine, tume za uchaguzi ni tume huru kwa njia kwamba ni tume shirikishi, kwamba unapoteua wale kwanza, huyo mtu anayeteuliwa kufanya kazi za uchaguzi hatakiwi kwanza kuwa sehemu ya chama fulani, au kama pale unapokuwa na watu wa chama fulani, kuwe na mchanganyiko wa vyama, kwamba kama sisi chama fulani tumetoa watu wawili na chama kingine kutoa watu wawili na wengine watu watoke ambao hawafungani na upande wowote. Kwa hiyo ili kuwepo na jicho lingine, maana hata kwenye kile chumba cha kuhesabu kura ndio maana kuna mawakala na mawakala wa vyama. Kwa hiyo ndio ingetakiwa kwenye tume iundwe kwa muundo huo, kwa sababu tume nyingine zinaundwa mpaka na viongozi wa dini
Naam.
na watu ambao hawana nasaba ya kisiasa na wawakilishi wa kisiasa huko ndani yake, ili kuhakikisha kwamba hiyo tume inakuwa na jicho la uhuru.
Naam. Naam, sasa turudi kwa Emmanuel Kawishe. Emmanuel kidogo bahati mbaya alipotea. Emmanuel, swali langu lilikuwa kwamba Tume, wajumbe wote wa tume wanateuliwa na rais. Mwananchi anaweza akawa na uhakika gani kwamba mtatenda haki huku wakijua wazi kwamba wameteuliwa na rais wa nchi hiyo?
Ni dhahiri kwamba wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi huteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kama ambavyo wanateuliwa majaji, lakini uhuru wa tume umeelezewa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ibara ile ya 74 ibara ndogo ya 7 inaeleza bayana kwamba tume itakuwa ni taasisi huru na itafanya maamuzi yake kwa njia ya vikao. Na pia ibara ndogo ya 11 katika ibara ya 74 inasema tume itapokea maelekezo ya mtu yote, idara ya serikali au chama chochote cha siasa kutoa maoni ambayo yanailazimu tume kufuata.
Lakini Emmanuel, hiyo ni rahisi kiasi gani?
Lakini ili
Kwa mfano, unawajibika kwa nani? Kwa sababu tuchukulie hatua ambayo ilifanyika wiki hii, mgombea mmoja wa urais Tundu Lissu wa chama cha upinzani aliweka pingamizi dhidi ya rais. Kwa mfano, angekuwa kweli Rais Magufuli labda amekosea, kweli mngeweza kumwajibisha au kusema mkamfuta kwa sababu alikosea labda kujaza fomu?
tume ni huru.
Mngeweza?
Kwa nini isiwezekane? Hakuna aliye juu ya sheria, wote tunatakiwa kuifuata sheria. Na huyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi naye alipelekewa pingamizi na akalijibu ndani ya muda tuliomwelekeza, kwa sababu tunapofika kwenye eneo la uchaguzi kama hivi, yeye hasimami kama rais anapokuja mbele ya tume, na ndio maana unaona hata alipokuja alisalimiwa kama ndugu mgombea na wala sio mheshimiwa rais, kwa sababu lazima wagombea wote wawe na haki sawa mbele za sheria. Na hata huyo Tundu Lissu alipoweka hilo pingamizi lake ni kwamba hata yeye kuna maeneo mengine hakutenda sana tume ilivyomwelekeza, na aliyowekea pingamizi ukiangalia anasema Magufuli hakuweka picha, eti kwamba sikio alionekana.
Naam, labda tuende kwa asante sana kwa Fulgence, maanake na muda nao tupa mkono.
Lingine ni kwamba
Fulgence, kupita bila kupingwa maana yake nini?
Ya kupita bila kupingwa ni changamoto kubwa sana. Katiba yetu ibara ya 8 inasema mamlaka ya serikali yatatoka kwa wananchi. Kupita bila kupingwa maanake huna uhalali kabisa wa kisiasa wala wa kuongoza. Inatakiwa hata wakati wa chama kimoja mtu alikuwa anagombea na kivuli ili wananchi wanakupigia kura. Kwa hiyo pale unapobaki peke yako, hii tabia ya kupita bila kupingwa imeleta vurugu nyingi sana kwenye uchaguzi, ndio maana tunaona watu wanatekwa ili mtu aende kwenye uchaguzi apite bila kupingwa. Ina maana kama mtu atabaki peke yake, ingetakiwa aende akapigiwe kura za ndio au hapana, ili kuonyesha kwamba anakubalika na wananchi au anakubaliki, ili apate uhalali wa kisiasa kuongoza wananchi. Sasa unakuta mtu anapita ana mwenyewe tu anagombea na anapita, kwa hiyo anakuwa ana.
Shukran. Shukran. Naam, samahani, shukran sana. Naona muda umetutupa mkono na bado maswali ni mengi sana. Tulikuwa naye Emmanuel Kawishe, mkurugenzi wa huduma za kisheria Tume ya Uchaguzi, na vile vile Fulgence Massawe kutoka shirika la haki za binadamu.